Watu wengi hufikiria kanisa la leo kama jengo lenye mnara. Unajua, sote tunasema kwamba tutaenda kanisani Jumapili na hiyo ni sawa, lakini hapa kuna ufafanuzi wa kibiblia wa kanisa. Ni watu walioitwa na Mungu, walio wa Yesu Kristo, waliokaliwa na Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anakaribia kukuza ufafanuzi huo hapa katika Waefeso sura ya 3. Ataongeza maelezo fulani kwa maelezo haya ya kanisa. Kwanza anataja hapa katika mstari wa kwanza kwamba yeye ni mfungwa wa Kristo. Hii ni ukumbusho kwa njia kwa wasomaji wake kwamba ingawa yuko chini ya kifungo cha nyumbani katika mji wa Roma, bado anamtumikia Kristo ambaye ndiye ana mamlaka ya mwisho juu ya maisha yake. Yeye si mfungwa wa Roma, yeye ni mfungwa kulingana na mpango wa Yesu Kristo. Usikose hili hapa. Ingawa Paulo angependa kuwa huru ili atumike kanisani, Mungu alitaka awe gerezani, na kutoka kwenye kifungo hiki, Paulo atapata muda wa kuandika barua hizi nne zilizoongozwa na Roho Mtakatifu za Agano Jipya ambazo zimeiongoza kanisa hadi leo hii. Paulo anataja hapa katika mstari wa pili kuhusu uwakili wa neema ya Mungu. Neno uwakili linahusiana na jukumu. Paulo anathibitisha kwamba Bwana amemkabidhi jukumu hili la kuhubiri neema ya Mungu, hasa kama mtume aliyechaguliwa na Mungu kwa watu wa mataifa. Sasa kwa hilo, Paulo anaanza kuzungumzia fumbo la kanisa. Anaandika mstari kwamba fumbo hili lilifahamishwa kwake kwa ufunuo wa kimungu. Anaongeza hapa katika mstari wa 5 kwamba siri hii haikujulikana kwa wana wa binadamu katika vizazi vingine kama ilivyofunuliwa kwa mitume na manabii wake watakatifu. Vema, ni siri gani hii ambayo Paulo anazungumzia? Tunatumia neno fumbo leo kurejelea kitu usichoweza kufahamu, lakini Paulo anatumia neno hilo kwa kitu ambacho hakikujulikana nyakati zote za Agano la Kale. Ilikuwa ni siri wakati huo, lakini sasa imefichuliwa, anaandika, kwa ufunuo wa Mungu. Kwa hivyo ni siri gani? Paulo anatuambia hapa katika mstari wa 6, siri hii ni kwamba watu wa mataifa mengine ni warithi pamoja nao, ni viungo vya mwili mmoja na washiriki wa ahadi iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Sasa lazima nikubali kwako, hii haionekani kama habari ya ukurasa wa mbele kwangu, labda kwako pia. Ili si jambo kubwa sana, sivyo? Kweli hiyo ni kwa sababu kwetu sisi kanisa lina miaka 2000 na Wakristo wengi leo ni watu wa mataifa mengine. Lakini kumbuka kwamba katika kipindi chote cha Agano la Kale hadi mwanzo wa kipindi cha Agano Jipya cha enzi ya kanisa, Mungu alikuwa akifanya kazi duniani karibu kabisa kupitia taifa lake teule Israeli. Kama Mungu alitaka kusema, alizungumza kupitia wao. Kama watu walitaka kumfuata Mungu, walimfuata Mungu kupitia wao na mfano wao. Kwa kweli, hadi kanisa lilipoumbwa katika Matendo sura ya 2, watu wa mataifa waliomwamini Mungu wa kweli walikuwa kimsingi wanakuwa sehemu ya taifa la Kiyahudi. Walichukua mifumo ya Kiyahudi, sherehe, sikukuu na amri zao. Lakini sasa basi, huu ni mwanzo mpya. Huu ni wakati mpya, enzi mpya, na Paulo amepewa kwa uungu jukumu hili, uwakili huu, majukumu haya ambayo kimsingi yanafafanua enzi ya kanisa, kutangaza injili ya Kristo kwa Wayahudi na watu wa mataifa. Na usikose kuona jinsi anavyojisikia kuhusu hili. Kwa kweli anaandika hapa katika mstari wa 8 wa Waefeso sura ya 3 kwamba anajiona kuwa mdogo kuliko watakatifu wote. Kwa maneno mengine, hafikiri anastahili jukumu hili hata kidogo. Yeye ndiye mtu wa mwisho katika mawazo yake ambaye anapaswa kuelezea fumbo la kanisa. Lakini fikiria tu kuhusu hilo, wapendwa.
Mungu anampa huyu aliyekuwa mtesaji wa kanisa la mwanzo fursa ya kuhubiri kwa watu wa mataifa utajiri usioweza kuchunguzika wa Kristo. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba Mungu amekupa fursa hiyo hiyo leo kuwa sehemu ya mpango wa Mungu kwa enzi ya kanisa kwa kupeleka Injili kwa watu wote? Unaendelea na kile ambacho Paulo alianzisha. Iwe uko katika huduma ya ufundi au la, wewe mwakilishi wa Kristo umeteuliwa mahali unapoishi na kufanya kazi kwa utukufu wake. Paulo anafunua jambo hili la kuvutia hapa katika mstari wa 10 kwamba hekima ya Mungu yenye namna nyingi inajulikana kwa watawala na wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Anachomaanisha ni kwamba hata malaika wanasikiliza ukweli huu mpya. Hebu wazia hilo. Mungu amechagua kututumia sisi kanisa kufunulia ulimwengu wa malaika siri kwamba Wayahudi na mataifa wameunganishwa sasa katika mwili mmoja ulio katika Agano Jipya, kanisa. Hilo ni wazo la kushangaza, mpendwa. Unajua, tunaweza kuwa na mengi ya kujifunza, lakini fikiria ukweli kwamba malaika bado wanajifunza pia. Kwa kweli, Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 12 hutuambia kwamba malaika wanatamani sana kuchunguza mambo ya wokovu, na Paulo anasema hapa kwamba Mungu anatutumia mimi na wewe kuwafundisha kupitia jinsi tunavyoishi pamoja na wengine kama washiriki wa kanisa la Agano Jipya. Hiyo ni sehemu ya kile ambacho Paulo anakitaja hapa katika mstari wa 11 kama kusudi la milele la Mungu, kwamba atukuzwe katika uumbaji wote. Sikiliza, usiwahi kufikiri kwamba wewe huna umuhimu, mpendwa. Wewe ni sehemu ya mpango wa milele wa Mungu, na kwa kusema ukweli, sisi sote sisi bado tuko mwanzoni. Pamoja na hayo, Paulo anaongeza ujumbe wa kibinafsi waumini Efeso kwa kuandika mstari 13. Naomba msikate tamaa yale ninayoteseka ambayo ni utukufu wenu. Kile Paulo anateseka, kifungo huko Roma, huduma yake watu mataifa. Dai lake kwamba watu wa mataifa wanaweza kuwa wa Mungu, basi hilo liliwafanya Wayahudi waliokuwa Yerusalemu waanzishe ghasia, wakatishia maisha yake, na hilo likasababisha akafungwa sasa huko Roma. Lakini Paulo hataki wasomaji wake wavunjike moyo, wakate tamaa. Anataka wajue kwamba makusudi ya Mungu hata kupitia haya yanatimia, na huo ni mtazamo mzuri sana kwako na mimi leo. Kumtumikia Bwana kwa kweli si kuhusu sisi hata kidogo, ni kuhusu yeye. Ni kweli, si kuhusu matarajio yetu katika huduma, ni kuhusu matarajio yake yanayojitokeza katika huduma yetu. Si kuhusu mapenzi yetu, ni kuhusu kuonyesha imani yetu katika mapenzi yake na hekima yake. Na niambie, kama huu ndio mtazamo wako, magumu njiani hayatakufanya ukate tamaa au uachane nayo. Sasa hapa kwenye mstari wa 14, Paulo anaanza sala nyingine ndefu kwa ajili ya kanisa la Efeso, na tena sala hii ni sentensi moja ndefu. Ombi lake hapa kwenye mstari wa 16 ni kwamba waumini hawa wataimarishwa kwa nguvu kupitia Roho wa Mungu katika utu wao wa ndani. Kwa maneno mengine, Paulo anaomba kwamba Roho Mtakatifu awatie nguvu waumini hawa katika utu wao wa ndani, kiini chao cha ndani, ili kuwapa nguvu ya kiroho inayotokana na Roho. Sasa nguvu ya Roho italeta matokeo mawili. Paulo anaandika katika mstari wa 17 kwamba hii itamruhusu Kristo akae mioyoni mwao, mioyo yetu, kwa imani. Sasa hapa hazungumzii kuhusu Kristo kuja kukaa ndani yetu kupitia wokovu. Anaandika barua hii kwa Wakristo. Paulo anaomba kwamba Kristo awe nyumbani kwa namna fulani mioyoni mwao kupitia maisha yao ya uaminifu. Je, umewahi kwenda nyumbani kwa mtu lakini hukuwahi kujisikia uko nyumbani hapo? Uko unangojea tu muda wa kuondoka.
Sasa Paulo kimsingi anaomba kwamba jinsi tunavyoishi maisha yetu itamfanya Kristo ajisikie yuko nyumbani katika maisha yetu. Sasa matokeo ya pili ya kuimarishwa kiroho yanaonekana hapa katika mistari ya 18 hadi 19. Paulo anasema kwamba nguvu za kiroho zitawawezesha kuelewa kwa kiwango kikubwa zaidi upana, urefu, kimo na kina cha upendo wa Kristo unaopita maarifa. Mara nyingi leo tunazungumza kuhusu upendo wa Mungu na tunapaswa kufanya, lakini pia tunapaswa kukubali kwamba uelewa wetu wa upendo wa Mungu unahitaji kukua na kuimarika. Tuna mengi ya kujifunza kuhusu upendo wa Mungu usio na kifani, usioweza kuzuilika na wa uaminifu kwa waliokombolewa wake, kanisa lake leo. Hili ni ombi kubwa la maombi. Anaomba kwa ajili yao na sisi kwamba tutaweza kujazwa na nguvu ya Roho wa Mungu ili tuweze kuelewa zaidi upendo wa Mungu kwetu, ili tuweze kujisalimisha kwa urahisi zaidi kwa kile ambacho Mungu anataka kufanya kupitia sisi. Najiuliza, je, hili ombi la maombi ni kubwa mno kwetu? Sasa Paulo alijua kwamba huenda tukauliza swali hilo, hivyo anafunga hapa kwenye mstari wa 20 kwa kutukumbusha kwamba Mungu ana uwezo kamili wa kujibu ombi hili. Kwa kweli, Paulo anaandika hapa kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi sana kuliko yote tunayoyaomba au hata kuyawaza. Basi kwa kuzingatia hilo, hatuwezi kujizuia ila kuungana na mtume Paulo hapa kwenye mstari wa 21, tukimsifu Mungu na tukisema pamoja na Paulo, kwake iwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu, kizazi baada ya kizazi, milele na milele. Amina. Basi hapo ndipo mahali pazuri pa kumalizia kwa leo. Hata tutakaposafiri tena, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.